Katika mambo ya kitandani, mwanamke unapaswa mume wako akushukuru. Sio mnamalizana, huyu anaanguka huko punguru, huyu anaanguka huko punguru. Hapana, mwambie mke wangu asante, asante, thank you my wife. Lakini nakwambia hii dunia hii, mwingine atamalizana hapo, ataangalia huku ni kama hata hawajaonana hiyo siku. Ndio maisha yalivyo, lakini sio hivyo, haipaswi hivyo. Inafaa hata hivi, kabla hamjaanza hilo tendo, mwambie mke wangu, hey, hivi ndivyo uliumbwa na Mungu, you are wonderfully made. Wacha tushukuru Mungu. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwambia ukweli, mimi nahubiri maisha yangu. Kama unafikiria na kudanganya, ndio ule pale. Ombeni mkitaka kulala. Mkimaliza mwambie mke wangu asante, nimeshukuru. Na wewe pia hivyo hivyo, nitakuja kwenu kesho. Nitakuja kwenu kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mwanaume, mpende mkeo kwa kumthamini. Jambo la pili, upendo una tabia ya kuongea wenyewe kupitia matendo. Upendo una tabia ya kujiongea kupitia matendo. Love will always speak for itself. Ikiwa wewe mume kweli unapenda mkeo, upendo wako utaongea kupitia matendo yako kwa mkeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lazima ikiwa kweli unampenda na ukitaka kupima kama mumeo anakupenda, haya mambo nitakayoyataja chunguza kama anayafanya. Kama hafanyi, jua ya kwamba hapa haupo. I'm sorry kukuambia, jua ya kwamba hapa haupo. Kama hafanyi haya nataka si uliletewa yogurt. Yes, kaletewa kitu, kanunuliwa viatu, kanunuliwa hii, ukapambwa, mpaka ukasema hey, mwanaume ni huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo upendo huongea kupitia matendo. Amen. Mwanaume unayenisikia, mnunulie mkeo zawadi. Buy your wife a gift and a present. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wengine tuko hapa, hey, hata mahamri ya daladala ya shilingi 20 kuletewa mpaka atumane chifu aandike barua. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Yaani hiyo ni historia, hiyo ni history. Hakuna. Wangu anapenda sana chips. Amen. Anapenda chips sana. Amen. Sasa nikiwa na pesa na ajue nimeenda barabarani, anajuanga lazima hiyo, hata sio swali, hiyo ni jibu. Anajuanga lazima ameenda barabarani na ana pesa, lazima nitakula chips. Amen. Kuwa na kitu ambacho utaenda kutongoza nacho mama watoto wakiwa wanalala. Wewe unaenda tu haya. Hapana. Sasa nunulia mkeo zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nunulia mkeo nini? Zawadi. Hata ukipita kule Karumaindo kule kwa wale Wakamba wanaweka zile nguo pale. Angalia hizi vifuniko za matunda. Angalia hii itamtosha. Hata usiogope, chukua, pima kabisa. Hii itamtosha. Hata ile askari wa gate, ile mwandani, usiogope, ni mkeo, waogopa nini? Kwani ukionekana kule ukichagua, mimi hata ukinipata ninachagua, nitakwambia Bwana Yesu asifiwe, nachagulia mke wangu. Pima kabisa, pima. Ukiona soksi, sio lazima mzee ametembelea soksi mpaka imetoboka mbele na nyuma na wewe umepita soksi. Mnunulie mmeo vile yeye pia anaweza kukununulia zawadi. Upendo wapendwa huchochewa. Amen. Lakini wanaume, yani kumletea mkeo zawadi ni gharama tu. Amen. Hivyo ndivyo vitu vinachangia ndoa kukosa ladha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbili, mpeleke mkeo out picnic. Mtoe mkeo out. Kupeleka mkeo out sio gharama. Mimi nimetembea hizi hoteli ziko hapa. Hizi mnaita sijui hizi ziko hapa nyingi hizi mnaona kubwa kubwa hapa Mtwapa. Hapo ndani soda ndogo huwa ni shilingi ngapi?
Si ni 100? Si ni 100? Hawauzangi soda kubwa, si ni kweli mama mchungaji? Wanauzanga soda ndogo na ni huwa ni shilingi ngapi? 100. Kwa hiyo ukiwa na 200, mwambie mama, hebu tunyoroshe miguu kidogo. Muingize hapo, mwambie hapa ndio kunaitwa Gasaro Hotel. Hapa ndio kuna swimming pool. Mwambie waiter njoo, mletee Fanta, mimi nipatie Coca-Cola. Kunyweni, mwangalie hapo mtoke. Na kwambia hivi, kumpeleka mkeo sio lazima uwe na shilingi 15,000 ndio mtoe out. Hata 200 napeleka mkeo out. Atasikia amependwa. Hata ukifika nyumbani nakwambia utashangaa. Utashangaa hujawahi chemshiwa maji ya moto, siku hiyo utachemshiwa. Utashangaa hujawahi pelekwa bafuni ukasuguliwa mgongo, siku hiyo atasema my dear, leo tunaenda kuoga wote, upende ukatae, tunaenda kuoga wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya hiyo soda ya 100 tu, maana umempeleka out. Mpeleke hata beach, hata kama hamtaogelea, kaeni tu hapo muangalie bahari. Mwambie maneno maya, brainwash her. Mwambie unaona ile meli inapita, siku moja itakuwa yetu. Hata kama unajua haiwezekani. Kama nyumbani kama askari gongo wa kulinda nyumba. Hapana. Msindikize sokoni. Take her out for marketing and shopping. Mama unaenda wapi? Unaenda sokoni? Twende pamoja, nipe mfuko nibebe. Achague tomato, wewe unachukua unaweka. Achague omena, wewe unachukua unaweka. Unavaa haya turudi nyumbani. Nasema huyu naye kweli ananipenda. Amen. Lakini wanaume, hey, mimi nilisindikiza sokoni hii. Hata unakuta mwanaume amepanda pikipiki, anaenda Mtwapa, amemwona mke wake kabisa, ndio yule anatembea, hata yeye pia anaenda Mtwapa. Anaambia mwenye pikipiki, kanyaga pikipiki kabisa, wachana nalo, twende. Ndivyo hivi nyumba zilivyo, ndivyo zilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia hizi paa ukiziuliza maswali zinaweza kukushangaza. Hizi paa za nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine mwanaume, wachana na kujifanya mwanaume. Ukifika kwa nyumba mko kwa ndoa, mwambie mama leo, mimi ndio naosha vyombo. Mwambie mama leo mimi ndio napika. Mke wangu si huwa anapika? Tena anajua mimi ni mpishi mzuri sana, si ni kweli? Nikikusukumia chapati utajiramba.
Sio ramani ya Tanzania.
Tena round vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Msaidie mama kupika, sio kukaliwa huko. Hiyo ni nyumba yako. Wachana na mambo ya kukwambia watu, kukwambia hey, ukifanya hivyo umekaliwa chapati. Mwambie sikiza, si ni chapati tu. Nenda ukanunua 20, fika nyumbani, weka kwa kiti, mwambie mkeo njoo kalia hiyo. Hata mimi nikule unikalie. Wachana mambo ya kuambia ati hey, ukifanya hivyo umekaliwa chapati. Hiyo ni ndoa yako. Ukisema ati oh, itakapoharibika watakucheka wewe. Man will see that huyu mtu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Saa zingine mtembee, mwambie mama tumeboeka kukaa kwa nyumba, hebu tupige raundi kidogo. Kuna mwanaume yeye kutembea na mke wake, ai, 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 ai. Labda afuatwe nyuma na askari wawili na bunduki. Tembeeni pamoja. Tembeeni pamoja. Tembeeni pamoja. Yaani haezi mwambia mke wake leo tuondoke tutembee hivi. Nitakwambia ukweli. Ukitaka mkeo aheshimike na watu wa mtaa, jioni mwambie mama tutembee kidogo. Amen. Unapofanya hivyo watu wanajua, oh, kumbe huyu ndio mke wa Pastor George. Watamheshimu. Hata pita wamwambie ushamwekea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mkitaka kwenda safari, tembeeni pamoja. Sio unaambia mwanamke tunaenda Kikambani, tupatane pale stage ya Kilifi. Wewe unapita Maweni, bibi yako anapita kwa maviswa mengi. Hivyo ndivyo wanaume tulivyo. Yaani yeye ni gharama kutembea tu na mke wake hivi. Yaani anamuonea mpaka mke wake haya. Si ulimpenda na sura lake mbovu, mbona ukifika naye kitandani humuonei haya? Tembea naye, ni mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnaenda mkutanoni, ukifika kwenye mkutano keti na mke wako. Hata kanisani.
Sio mwanaume ako kule, mwanamke ako huku, mpaka unashindwa huyu naye ni bwana ya fulani. Yaani asiposema hata utafikiria ni mgeni. Mkifika kanisani, kaa na mke wako. Mwanaume, naongea na wewe. Pastor George huwa anakaa na wangu hapa ama hapa ama pale. Simuonei haya. Amina. Kuanzia leo sikia, ukija na mzee wako kaa naye hapo. Kaa naye hata kama hataki. Tuko kanisani, mimi na maana yake tunaangalia. Kaa naye hapo. Akitoka akienda kwingine tutaangalia, na wewe tumia hekima. Ametoka ameenda pale, hata wewe mfuate hapo. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ya tatu, jinsi ya kumpenda mwanamke. Mpe haki zake za kindoa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hiyo ni haki yako kama mama. Sio tafadhali na sio niandikie barua ya dio ndio nikupe. Mwanaume lazima akupe haki yako kama mama katika ndoa. Na hiyo ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hii ndiyo sehemu ambayo shetani amefaulu kuingilia katika ndoa. Amefaulu sana. Asifiwe. Naongea na wanaume. Wanaume wengi hawajui kitu kinaitwa love making. Wanaume wanajua kitu inaitwa sex. Wanaume hawajui tendo la nini? Yaani kufanya mapenzi. Wanajua ngono. Mdomo ni wangu, nitaongea. Hawajui kufanya mapenzi, wanajua ngono. Sasa kwa taarifa yako, hata jogoo kuku wa kiume anajua kufanya ngono. Na ngono ya jogoo ni kwamba nikukimbize, uchoke, nikupande. Hiyo ndio ngono ya jogoo. Sio hivyo kwa mwanadamu. Usiwe hivyo ikiwa wewe ni mwanaume. Naongea na wanaume, maana hapa ndipo tatizo lilipo. Mlipotongozana mlikuwa sawa, mlipoingia katika ndoa mmekaa ni kama mko shule ya jeshi. Si shule ya jeshi, left hand, right hand. Hii inaitwa kufanya mapenzi. Amen. Sio ngono. Sio kama ndume punda inatoka huko inapandilia mwingine. No. Lazima mwanaume ujue jinsi ya kufanya mapenzi na mkeo. It is called love making. It is not rape. Lakini ukweli ni kwamba wanawake wengi mnarepiwa. Hampewi upendo. Mnarepiwa na wanaume zenu. Yes. Mwingine ana, yani hata hakuna cha taarifa. Akidungwa kidole kwa mbavu anajua anaambiwa nini. Akidungwa tu kidole kwa mbavu anajua basi kumekucha. Amen. Ndivyo wanaume walivyo. Hawajui kufanya mapenzi, hawajui. Hivyo haipaswi hivyo. Mapenzi ni zaidi ya hivyo unavyofikiria. Na nitakwambia ukweli mwanaume unayenisikiliza. Amen. Mwili wa mwanamke jinsi ulivyoumbwa na Mungu, ukimtayarisha mwanamke wako vizuri ni kwa ajili ya tendo la ndoa, hata ukalima shamba ekari moja atatosheka. Huo sio mjengo wa kusindilia floor ushinde hapo tu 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 tu. Ulime eka 6, what are you doing? Unafanya nini? Na kama huyo mwanamke anapenda shamba lake lilimwe eka 7, mwingine anataka alimwe eka 10, ana tatizo. Aende aone daktari. Aende kwa vipimo, apimwe, achunguzwe kama mwili wake uko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkijiandaa vizuri, maana hili ni tendo la mapenzi. Hata ukalima eka moja atatosheka na hataenda nje. Naongea na wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Kwa hivyo mwambie mke wako maneno mazuri. Tell her sexy words.
Amen. Pastor, umeokoka kweli? Nimeokoka, Yesu yuko ndani na naenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume, naongea na wewe. When did you last kiss your wife? Ulimbusu lini mke wako mwisho? Mwingine hajui hata kujiandaa, hajui. Mwanaume unapasa ikifika masaa ya kulala, jambo la kwanza kwenda oga, cha pili piga mswaki, cha tatu kama hujafyeka msitu fyeka. Mwingine yuko hapa makwapa ni kama yako na rasta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unatarajia huyu mama umvutie, wewe uko hapo lipua linanuka, makwapa ndio hayo, na unataka umwekelee mapua. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kuhusu kumridhisha mkeo katika tendo la ndoa. Kwani huyu mama si kwao alikuwa anakula? Si alikuwa anavaa? Si alikuwa analala? Kuna kitu amekifata huku ambacho kule alikuwa hapati. Kwa taarifa yako ni hivi, hilo tendo ndilo linafanya ndoa inafanya nini? Inazidi kuwa thabiti. Na Wakristo mtaacha upuzi. Kwa hili nitaongea kuhusu wamama, kwa hili nitaongea kuhusu wazee. Sikia, sio dhambi wewe kukaa na mumeo, sio dhambi wewe kukaa na mkeo. Baba mchungaji akasema jana, Roho Mtakatifu haingilii hapo, haingilii. Na tusome maandiko na maandiko yatufungue. Biblia inasema, na Mungu akawabariki Adamu na Hawa, akawaambia zaeni. Mungu, nashukuru, naona kama kuna mwanaume anakuja. Ete ni mtarajiwa, ni mbunge mtarajiwa. Ni mbunge mtarajiwa. Haya, karibu. Sawa. Sasa mwanaume piga mswaki. Amen.
Fyeka msitu.
Fyeka msitu. Kwani kijembe ni shilingi ngapi? Sio unaenda tu hapo. Nakwambia wewe baba mchungaji, nadanganya? Hawa wanaume mnaona hapa ni vile tu. Kitambo watu walikuwa naoga mitoni. Na hata mimi kuna wakati nilikuwa kama class 6 kule nilikuwa naenda mtoni kuogelea. Na kulikuwa na mahali wanaume wanaoga, watoto vijana wale wametoka jandoni wanaoga, alafu wale vipi wanaoga kule kando. Pale kwa wanaume tulikuwa tunaona maajabu. Yaani una mpaka mtu amefunga marasta mpaka unashindwa sasa huyu bibi yake hii mambo huwa inaenda namna gani wakifika huko? Amen. Mnacheka. Naongea kuhusu wanaume. Wanaume sio wengi wananyoa. Ikiwa mtu anapata shida kunyoa kichwa chake, huku itakuwaje? Si maajabu. Utakuta humo ndani mibuyu, minazi humo ndani. Kunguni pia na chawa ziko humo. Maana hataki kuoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga mswaki. Ya mwisho ni hivi. La kufanya mapenzi. Naongea na wewe mwanaume. Hakikisha ya kwamba mke wako amefika kileleni. Pastor, bado Yesu ni Bwana. Yes.
Anaokoa.
Yes. Hakikisha mwanamke amefika kileleni. Msiangalie chini, niangalie vizuri.
Inua shingo.
Umuhimu wa hilo tendo na mahali ambapo matunda na mahali ambapo utamu unakolea ni kileleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea katika barabara sio suluhisho. Suluhisho ni kwamba ufike mahali ulikuwa unaenda. Sema amen. Suluhisho ni ufike mahali ulikuwa unaenda. Kutembea sio suluhisho. Suluhisho ni kwamba nimefika. Usiache njiani, nimefika. Kwa hivyo ni jukumu lako kama mwanaume upambane, ujue timing. Ufikishe huyo mama katika mlima Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanaume wengi, na nitasema ukweli, na vile mmejichanganya na vitu vinaitwa migoka, mmejichanganya sijui na nini. Nakwambia, yani akibisha hodi amemaliza. Wengine hata mnamalizia nje na mjaingia ndani ya nyumba. Yes, ni tatizo kwenye hizi ndoa, msione hivi. Kuna tatizo kubwa. Yaani mama ana miaka kama 20.
Hajui mtu akifika kileleni anakaa namna gani, hajui. Na sasa shetani akamuingilia apatane na Mbaluya amekula sima gorogoro mbili, amtembeze, amwendeshe, ampandishe mlima Kilimanjaro. Hapo ndio unasikianga mama ni tajiri, ana magari, anafyatuliwa na kijana wa kunyoa fenzi na kupalilia maua. Why? Maana lizee liko hapo na litumbo halijui lolote, halijui. Likienda hapo ni kama natoa ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume, jua vile utafikisha mwanamke kileleni, na hii ni rahisi. Maandalizi, maandalizi. Mwanamke vile alivyoumbwa na Mungu ni tofauti na sisi wanaume. Sisi tuliumbwa na kitu kinaitwa macho na akili. Mwanaume hata akiwa Mtwapa, bora amewaza kwamba mke wangu akifika kwa nyumba hivi, hata ukimwangalia unaweza jua tu huyu amenitamani. Maana utaona tu, hata mwingine utaona anatetemeka. Ni vile anashindwa kukuambia twende bedroom. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwanamke lazima umwandae. Ni kama nini? Tunda. Lazima utoe maganda, ukatakate ili ule tunda. Ni tunda kweli. Lakini tunataka kula tunda maganda hapo. Andaa mwanamke.